Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yetu ya Nature Tweets, na leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kuongeza na kupunguza sauti kwenye video clip, kwa sababu kuna video clip nyingine zinakuja zikiwa zina sauti ndogo na nyingine zinakuja zikiwa zina sauti kubwa. So leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupunguza na kuongeza kwa kutumia Adobe Premiere Pro. So hatua ya kwanza ni kufungua programu yetu hii. Ya, ndio hiyo hapo programu, fungua new hapa, tuweke project yetu ili niweze kuelekeza hapa. JJ mfano. Tunakuja masuala ya kuimport hapo, mfano tutumie hii clip. Naweka ambapo nikiplay inasikika sauti ipo chini, ambapo ukiangalia huko kwenye speaker inasema iko juu. Haya, ukija ukiplayia nje hapa
Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu.
kama tunavyosikia hapo, clip tumekosea hii, na maana tuweke hii hapa.
Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yetu.
So hatua kwanza nitaanza kuelekeza jinsi ya kuongeza. Na maana jinsi ya kuongeza hapa, unaaminya right click hapa, zinatokea hizo, unaenda sehemu ameandika audio gain hapa, unaaminya audio gain hapa, tunaona amekuandikia set gain to 0 dB, adjust gain by, ambapo sisi tunafanyia kazi ni hapa adjust. Maana kwa adjust ni kama kuongeza, na maana tuna adjust gain by 0 dB. Na maana kama unaongeza hapa unaminya namba labda kiwango cha mwisho ni 20 hivi, 20 ya kwa ukiongeza 20 unaminya enter hapo, unaona hata wave zake zilivyojaa hizi wave hizi za audio, ambapo mwanzoni ilikuwa hivi. Kama hiyo wave tunaiona hizi wave za audio hizo za chini hapo, tunaona ilipo, je tuivute zaidi, tunaiona hiyo. Lakini nikija kwenye nikiongezea, unaona ilivyopanda hivyo kabisa, ambapo nikifungulia na sauti inakuwa kama tunavyosikia.
Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu katika
Nadhani tunaona hapo sauti imeongezeka, imekuwa sauti kubwa, hata hizo wave zake zimefanya nini, zimepanda.
chaneli yetu ya Nature Tweets, na leo
So kama unataka kupunguza, unakuta imezidi, unakuja hapa hapa audio gain. Audio gain. Ukitaka kupunguza unaminya ili neno asi, afu ndo unaandika labda unataka kupunguza 20 tena, ina maana unaminya neno asi afu unaandika 20, kwa hiyo inapunguza hivyo 20%.
nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza
Kama tunavyoona hapo, na waves hizo zimepungua hapo. Au hapo kuna kuaga kuna kamshale hapo katikati haka, ambapo haka ukapandisha juu, ina maana unaongeza sauti haka hapa.
mzunguko katika
Sauti ila hapa inaongezeka kidogo tofauti na ukiongezea kule. Tunaona hapo yenyewe mwisho kuongeza ni dB 6. Tunaona hapo, ile unaweza ukapunguza isisikike kabisa kama tunavyoona, unaweza ukaongeza. Hapa ndo kipimo cha katikati ambapo ni 0.30 hapa, 0.10. Ukijaza zaidi ni 0.6, ni 6.02.
audio kama hivi tunavyoona hii.
So usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Nature Tweets, na hivyo ndo kwa ufupi jinsi ya kuongeza na kupunguza sauti kwenye video clip yako. So asante. Yeah, kwa ndo hapo inakuwa kwa ufupi tu hivyo jinsi ya kuongeza na kupunguza. Na maana ukiangalia hapo Waves za sauti zimepanda. Ukiangalia ukishusha, ina maana unashushia hii, au kama bado umepandisha sauti haijaongezeka, ina maana ndo unakuja kwenye adjustment huku gain, audio gain hapa, ina maana kama naongeza ndaminya 10, naona waves zangu zimepanda na sauti hapo tunaisikia hapo.
inayozunguka hapo. So
Ya, hivyo ndo kwa ufupi tu. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya Nature Tweets hapa ili uweze kujifunza zaidi kutumia program za video za Premiere Pro, na hivi karibuni tutakuja na program nyingine, so usiache kuwa nasi. Asante.
karibu.
Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yetu ya Nature Tweets, na leo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kuongeza na kupunguza sauti kwenye video clip, kwa sababu kuna video clip nyingine zinakuja zikiwa zina sauti ndogo na nyingine zinakuja zikiwa zina sauti kubwa. So leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupunguza na kuongeza kwa kutumia Adobe Premiere Pro. So hatua ya kwanza ni kufungua programu yetu hii. Ya, ndio hiyo hapo programu, fungua new hapa, tuweke project yetu ili niweze kuelekeza hapa. JJ mfano. Tunakuja masuala ya kuimport hapo. Mfano tutumie hii clip. Naweka ambapo nikiplay inasikika sauti ipo chini, ambapo ukiangalia huko kwenye speaker inasema ipo juu. Haya, ukija ukiplayia nje hapa
Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu.
kama tunavyosikia hapo, clip tumekosea hii, na maana tuweke hii hapa.
Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yetu.
So hatua kwanza nitaanza kuelekeza jinsi ya kuongeza. Na maana jinsi ya kuongeza hapa, unaaminya right click hapa, zinatokeza, unaenda sehemu ameandika audio gain hapa, unaaminya audio gain hapa, tunaona amekuandikia set gain to 0 dB, adjust gain by Ambapo sisi tunafanyia kazi ni hapa adjust. Maana yake ku adjust ni kama kuongeza, na maana tuna adjust gain by 0 dB. Na maana kama unaongeza hapa unaminya namba labda kiwango cha mwisho ni 20 hivi, 20. Ya, kwa ukiongeza 20 unaminya enter hapo. Unaona hata wave zake zilivyojaa hizi wave hizi za audio, ambapo mwanzoni ilikuwa hivi. Kama hiyo wave tunaiona hizi wave za audio hizo za chini hapo, tunaona ilipo. Je, tuivute zaidi. Tunaiona hiyo, lakini nikija kwenye nikiongezea, unaona ilivyopanda hivyo kabisa, ambapo nikifungulia na sauti inakuwa kama tunavyosikia.
Yes, ni kwa mara nyingine tena karibu katika
Nadhani tunaona hapo sauti imeongezeka, imekuwa sauti kubwa, hata hizo wave zake zimefanya nini?
chaneli yetu ya Nature Tricks, na leo
Zimepanda. So kama unataka kupunguza, unakuta imezidi, unakuja hapa hapa audio gain. Audio gain. Ukitaka kupunguza unaminya ili neno asi, alafu ndo unaandika labda unataka kupunguza 20 tena, ina maana unaminya neno asi alafu unaandika 20, kwa hiyo inapunguza hivyo asilimia 20.
nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza
Kama tunavyoona hapo, na waves hizo zimepungua hapo. Au hapo kuna kuaga kuna kamshale hapo katikati haka, ambapo haka ukapandisha juu, ina maana unaongeza sauti haka hapo.
mzunguko katika
Sauti ila hapa inaongezeka kidogo tofauti na ukiongezea kule. Tunaona hapo yenyewe mwisho kuongeza ni dB 6. Tunaona hapo, ile unaweza ukapunguza isisikike kabisa kama tunavyoona, unaweza ukaongeza. Hapa ndo kipimo cha katikati ambapo ni 0.30 hapa, 0.10. Ukijaza zaidi ni 0.6, ni 6.02.
audio kama hivi tunavyoona hii
So usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Nature Tweets, na hivyo ndo kwa ufupi jinsi ya kuongeza na kupunguza sauti kwenye video clip yako. So asante. Yeah, kwa ndo hapo inakuwa kwa ufupi tu hivyo jinsi ya kuongeza na kupunguza. Na maana ukiangalia hapo waves za sauti zimepanda, ukiangalia ukishusha ina maana unashushia hii, au kama bado umepandisha sauti haijaongezeka, ina maana ndo unakuja kwenye adjustment huku gain, audio gain hapa, ina maana kama naongeza ndaminya 10, naona waves zangu zimepanda na sauti hapo tunaisikia hapo.
inayozunguka hapo. So
Yeah, hivyo ndo kwa ufupi tu. Usiache kusubscribe katika channel yetu ya Nature Tweets hapa, ili uweze kujifunza zaidi kutumia program za video za Premiere Pro, na hivi karibuni tutakuja na program nyingine, so usiache kuwa nasi. Asante.
karibu